Pana umri labda tuupate jina wa al-adam, umri ambao sisi sote tuliupitia, nao ni kutokuweko hapa duniani. Yani umri ambao wewe umeupitia kabla ya kuzaliwa na babako na mamako, kabla ya kuzaliwa na wazazi wako. Na umri huu kwa nini uhesabike kwamba ni umri wa kwanza na mtu alikuwa hayuko? La, sisi sote tulikuweko katika ulimwengu ambao wajulikana kwa jina la alamul ghaib. Kidogo natoka na mbali kiasi ili tufaidike. Katika umri ambao wajulikana kwa jina la alamul ghaib. Hapa tulioko sisi waitwa alamu shahada, ulimwengu wa kushuhudiwa, ulimwengu wa hadhir, ulimwengu ambao mwanadamu auona. Pana ulimwengu ambao mwanadamu aliupitia, alam ambao wakati hono hakuna anaitambua, lakini Mwenyezi Mungu ameueleza umri hono katika Qur'an. Wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba baba yetu Adam alayhi salam, baada ya kumuumba baba yetu Adam, dhuria wake wote ambao mimi na wewe na mwingine aliyetangulia na aliyoko na atakayekuja, sisi sote tulitiwa katika mgongo wa Adam, na sisi sote katika ulimwengu hono, katika umri hono, Mwenyezi Mungu alitutoa katika mgongo wa Adam akatukusanya sisi sote katika uwanja mmoja ambao wajulikana kwa jina la Naaman, fi wadi Naaman, ambao ni uwanja wa Arafat wanavyosema ulama. Wa ashhadahum ala anfusihim, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawashuhudisha katika nafsi zao. Yani Mwenyezi Mungu wakati hono alizungumza na sisi moja kwa moja katika hono ulimwengu ambao ulikuwa hatuko, akatuambia alastu birabbikum, je, mimi si Mola wenu? Qalu, Qur'ani yasema roho zote, dhuria wote wa Adam wote wakasema bala, kwani wewe ni Mola wetu. Mtizame wewe yule ambaye adai katika hii dunia kwamba mimi sina dini bwana, na umtizame yule ambaye adai katika hii dunia kwamba hakuna Mungu. Mtizame wakati akipatikana na misukosuko ya kumshutua na kumtingisa katika maisha yake, hurudi wapi? Qur'ani yaeleza wazi, wa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun. Wakati wakiingia katika bahari, mawimbi bahari ikachafuka, na pengine wengine kuogelea hawajui, basi pale pale hurudi kwa nani? Kwa Mungu. Mwana mtu ametupilia mbali shiriki zake, silaha zake, amesahau kwamba yeye adai kwamba hakuna Mungu, akimbilia kwa nani? Kwa Mungu. Mungu wewe. Lakini akishakuokolewa katika nchi kavu bara, hurudi katika ushiriki yake. Hii ni dalili ya kwamba ile nasma, roho iliyoko kwa mwanadamu wakati ilipotoa sauti mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba je, mimi si Mola wenu, alastu bi rabbikum? Qalu, mzungu, Mwarabu, Mwafrika, sijui nani, kabila gani, sisi sote, mweupe, mweusi, mrefu, mfupi, mnene, mwembamba, mke, mume, tajiri, maskini, fukara, mwanachuoni, mzuka, mjinga, kwa type zetu sisi sote tulimjibu Mola Subhanahu wa Ta'ala tukimwambia bala. Kwa hivyo hunu ni umri wa kwanza. Wakati huo Mwenyezi Mungu kwa kisa kirefu ambacho Bwana Mtume Muhammad akieleza kwamba alitoa amri watu wasujudu, wakagawanyika sampuli mbili, kuna wale waliosujudu mara ya kwanza, kuna wale wakataa, kuna wale waliosujudu mara ya pili na mara ya kwanza, kuna wale ambao kwamba walisujudu mara ya kwanza, mara ya pili hawakusujudu, pana wale ambao walisujudu walikataa kusujudu mara ya kwanza na mara ya pili. Hizo ni habari tuziwache. Lakini umri hunu tuelewe ya kwamba sisi tuliupitia.
Tulisonga nawe mpaka tukaja katika mgongo wa baba aliyekuzaa, ambaye alitoa mbegu yako katika mgongo wake akaitia katika kizazi cha nani? Cha mama aliyekuzaa. Pale ulipozaliwa kuja duniani, ile kupiga kelele kwamba tayari ushatoka katika tumbo la mamako, ndio umri hunu wa kwanza ambao tumeueleza umemalizika.